Za Murule na Degodia, viongozi hao wameweka mkataba wa kuimarisha amani baina ya wanajamii. Mkataba huo unalenga kumaliza mizozo ya muda mrefu ambayo imeshuhudiwa katika maeneo ya Sala, Lafe, Ramu katika eneo bunge la Mandera Kaskazini. Katika kipindi cha miezi kadhaa, jamii za Murule na Degodia zimekuwa na uhasama ambao umepelekea kuwepo na uharibifu wa mali na shule kufungwa kutokana na utovu wa usalama.
Both clans shall collectively ensure the opening of Mandera Rhamu Road and all other roads within the county, guaranteeing the safety of all the road users. Parties shall allow all the communities to access and utilize water sources with a paramount focus on ensuring the safety of water users, including others, livestock, travelers, and local population. Parties shall grant unrestricted access to local seeking firewood and individuals searching for any stray livestock without any threats or intimidation.
Sisi wote tumesema ceasefire na hakuna kitu inatendeka. Tafadhali mchukue hatua, hii maneno tumalize, kwa sababu ikiendelea endelea hivi, imeanza kidogo kidogo tu hivi ikafika mahali imefika. Sasa tukiendelea tu kila siku, oh, imetupwa hapa, oh, kesho hapa, hii kitu itarudi tena mahali tumetoka.
Lazima sisi wazee na viongozi turudi nyuma tuseme ilianza namna gani? Where is the root cause of this problem? Ile pale ilianzia, saa hii hakuna watu, kwani tunapigana pande nyingine?